Barabara kabisa, ni saa 10 alasiri majira ya Afrika Mashariki. Matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya popote pale ambapo unaitegea KTN News. Karibu, hii ni mbiu ya KTN Weekendi ukiwa nami Suleiman Yeri. Karibu ni kupasha taarifa kutoka maeneo mbalimbali katika takriban nusu saa zima kuanzia sasa hivi hadi hapo mwendo wa saa 10 unusu. Na tukianza taarifa zetu kuu ni kwamba miili ya watu watano walioaga dunia baada ya jengo kuporomoka katika eneo la Kandara, kaunti ya Murang'a imeondolewa. Katika vifusi vya jengo hilo mtu mmoja amepatikana akiwa hai. Hii inafanya idadi ya watu walioangamia katika mkasa huu kufikia watu 6. Jengo hilo liliporomoka siku ya Ijumaa wakati ujenzi wake ulikuwa bado ukiendelea na kuwanasa wafanyikazi kadhaa waliokuwa ndani.
Five bodies have been recovered. But like I said, there is one person who was injured when the incident took place and was taken to hospital, among the other people. That one person has also lost his life. And so in total, we got 6 fatalities from this incident. We have also instructed the National Building Inspectorate, the secretary of that department is here, to now fast-track the audits and bring down all buildings which are not safe, including the one which is standing up here, because it's been declared also unsafe. Directorate of Criminal Investigations is already started the process of hunting down whoever is concerned. Developer, the professionals, the architects, the engineers, both at national government and county level. Because as you know, at the national government, we do have NCA, which gets involved in this process, but gets involved midstream. The first involvement of any project, as you know, is a county government.
Na tukitoka Mombasa sasa tuelekee katika jiji la Mombasa. Leo kumeshuhudiwa shughuli nyingi za kisiasa baada ya naibu rais William Ruto na kiongozi wa ODM Raila Odinga kuamua kuzuru jiji hilo na kuandaa mikutano ya kampeni. Mwandishi wetu Tobias Chanji amekuwa akifuatilia ziara zote mbili na hii hapa taarifa yake kutoka Mombasa.
Naam, ndio mara ya kwanza baada ya kipindi kirefu tu ambapo tumeweza kuwapokea mahasimu wawili wa siasa katika taifa hili la Kenya, wote wakiangazia macho yao katika uchaguzi mkuu ujao, wakiwania nafasi ya urais. Tunamzungumzia kinara ODM Raila Odinga na vilevile naibu rais William Ruto, ambao wote leo hii wote wameingia katika jiji la Mombasa kuendelea kusaka kura na kuelezea wakazi wa eneo hili kuhusiana na ajenda yao ifikapo mwaka ujao. Kwa sasa tuko katika ukumbi wa Sheikh Zayed ambapo kinara ODM Raila Odinga ameweza tu kumaliza hotuba yake kwa wazee wenye umri wa zaidi ya miaka 50 aliyokuwa akutana nao akiwa pamoja na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho na wabunge kadhaa akiwemo mbunge wa Mvita Abdul Swamad Sharif Nasir, kuna yule vilevile Walikoni Mishi Mboko, baadhi tu ya wengine. Na kwa upande mwingine naibu rais William Ruto alianza mkutano wake hii leo akiwa kanisani katika kanisa la Freetown, kisha baadaye ana mikutano kadha wa kadha haswa kule Changamwe na vilevile atakuwa na mkutano katika uga wa Burhan. Na wote hao wamekuwa wakitoa ajenda zao kwa wapigaji kura wa kaunti ya Mombasa, wakionyesha nia ya kutaka kufanya kazi na haswa wote wakizungumzia kuhusiana na masuala ya uchumi. Kwa mfano, Raila Odinga amepiga vijembe ile bottom up model ambapo inapendekezwa na naibu rais William Ruto akisema hakuna jipya chochote ambacho kitaweza kutimizwa. Na kwa upande mwingine tumeona viongozi wengi ambao wameambatana na naibu rais William Ruto wakiwa katika chama cha UDA wakisema ni wakati sasa wa naibu rais kuweza kuongoza taifa, kwani wamesema kuwa Kiongozi au kinara ODM Raila Odinga amekuwa katika hatamu za uongozi au katika siasa za taifa hili la Kenya kwa muda mrefu. Itakuwa pia makini kuangalia siku zifuatazo, kwani Ruto atakuweko katika eneo hili la Mombasa hadi hiyo kesho, ambapo vilevile amepanga kukutana na wazee wa kaya. Naye pia Raila akiendeleza jitihada zake za kumaanisha kuhakikisha kuwa ufuasi wake ambao umekuweko katika kaunti ya Mombasa hawezi megwa na ule mrengo wa Ruto. Kwako studio.
Shukran sana Tobias Chanji huyo akituelezea tu matukio na matukizi ambayo yanatokea katika eneo hilo la Mombasa, hususan masuala ya kisiasa, ikizingatiwa kwamba viongozi wawili wakuu ambao wanashindana kwa sasa hivi na viongozi wengine wa kutoka One Kenya Alliance. Sasa tuangazie One Kenya Alliance nao. Muungano wa One Kenya Alliance umeendelea kujipigia debe katika eneo la Mlima Kenya, viongozi hao wakisema hawatamuunga mkono yeyote katika uchaguzi mkuu mwaka ujao. Wakati huo huo, viongozi hao waliendelea kumshambulia kinara wa ODM Raila Odinga wakisema anafaa kustaafu kutoka siasa wakati ambapo Rais Uhuru Kenyatta ataondoka mamlakani. Kwa sasa OKA inaendelea na mkutano wa hadhara kule Thika.
As Mount Kenya Unity Forum have agreed to work together with OKA, One Kenya Alliance, so that we can bring sanity to politics in Kenya. And Kenya being a multi-party democracy, this is our maiden rally this afternoon in Thika, and we are hosting OKA, and this is just but the beginning of a long journey. And we are saying those that think like us are welcome, and this now demystifies the story of the two-horse race. The President of the Republic of Kenya, the fifth one, may be just here with us. And that's why we are here.
We are building a nation which is unified purposely to be able to deal with the myriad challenges we are all aware of. We are, of course, going to talk at the technical grounds in Thika, and therefore we don't want to leave out to give you everything. But can you imagine One Kenya Alliance together with Mount Kenya Unity Forum? That is a Kenya the Kenyans have been waiting for. And we mean business, and we know that our people also mean business.
For us, Kenya is one, and we have no spare country. We are together as one because it is the only hope and the only way we can hold our country together. And you will see as we cascade through the Christmas season into the new year, this team will be everywhere in the country, sending out messages that bring our people together and remind our people that no angels will descend on Kenya to hold our peace. No angels will descend on Kenya to develop us. It's us who must do this.
The most important thing, I think, as Kenyans is they can just ask themselves just one question, is who can they trust? The OKA group and the Mount Kenya Forum. We've joined together now in unity of purpose. And I think to be unison in what the decisions the Kenyans will make on whom they can trust, and whom they can trust is right here.
We are moving as OKA, and we shall not be distracted by sideshows where people are trying to woo us left, right, and center. I think the positive out of it is the fact that there is somebody somewhere who is beginning to acknowledge where they were not acknowledging before, that OKA is not a pushover.
Na tukiachana na siasa hizo za OKA, sasa kikosi cha zaidi ya mabalozi 1000 wa kukabili dhuluma za kijinsia kimezinduliwa katika kaunti ya Makueni. Haya yalijiri wakati wa kongamano lililoleta pamoja maafisa wa mahakama, mashirika ya kijamii, serikali za kaunti, idara ya polisi, viongozi wa kidini na waathiriwa. Naibu gavana wa kaunti ya Makueni Adelina Mwau alifungua kongamano hilo alipoelezea umuhimu wa kongamano hilo, hasa wakati huu taifa linapokabiliwa na vizingiti vingi vya kutatua dhuluma za kijinsia.
Alifunga nyumba na akaanza vita. Sasa vile alianza vita, Mungu akanisaidia.
Nikamwambia usiniue, juu alikuwa karibu kuniua. Kamwambia usiniue, kuna mahali nimeweka pesa, nifungulie mlango niende nikuchukulie. Akanifungulia mlango. Sasa hapo nilikuwa natafuta watu wanisaidie. Kutoka nje ndio niliona mtu, nikamuita, akamwambia anisaidie jamani. Akakuja akanisaidia. Kamwambia wachana na mama, wacha kuumiza mama. Sasa hiyo nilikuwa nimeumia. Mungu akatenda, nikaona nikakaa siku mbili bila kwenda hospitali. Kulitokea tu jirani akakuja na watu wa human rights wakanichukua, akanipeleka hospitali Makindu na nikapewa referral ya Nairobi Women Hospital. Kakaa Nairobi Women Hospital 5 months, nikatoka. Sasa wakati nilitoka nikakuja sasa kusurvive.
We may see it only in the person, but even as a community, as a nation, as a people, we suffer. That person could lose their life, we lose that person. That person, if they were going to work, they don't go to work. So we lose their day in work. If that child was a kid, if that victim was a child going to school, they don't go to school. And they may never end up living a normal, productive life. So as we celebrate Makueni today and the champions, we hope that the rest of the country can pick it up.
Hayo mambo ni criminal na yanapaswa kupelekwa kotini ili koti ikasuluhishe. Kwa Gender Champions, mshikilie haya mambo kwa makini sana. Mambo ya criminal, chochote kinaitwa criminal kama sexual violence ama wife battering ama yeyote atakuwa assaulted, isikaliwe chini watu waanze kuarbitrate. Hiyo mambo ni ya magistrate pale, apelekewe hapa ajue mwenye ako na makosa ama mwenye hana makosa.
Na sherehe za kuwatuza wahudumu bora wa masuala ya wafanyikazi zilifanyika hapo jana katika mkahawa wa Safari Park hapa jijini Nairobi, huku wito ukitolewa kwa serikali kushirikiana na mashirika ya kibinafsi katika kukuza utendakazi bora. Kadhalika, wito ulitolewa kwa mashirika na makampuni ya kibiashara humu nchini kubuni mazingira bora kwa wafanyikazi.
Winnie Petet.
Tonight, it is a very, very special event for us. We do it only once in a year to really recognize those people who have made serious impact in the world of HR. Tonight, we had various categories, starting with the biggest, which is the HR Director of the Year. And we are very, very happy that we are able to go through an analysis and people who have made great impact in the HR space in this country. So we are having the various categories. Others include people who have been focusing on important matters and trends. Amongst the leading trends in HR, this time we've looked at it and we've looked and said technology is one of the leading trends.
I am very proud of the recognition I have received today and the award as the HR Director of the year 2021. It has been a journey for me in the HR profession and at Isuzu East Africa. HR drives business. HR drives the strategy of the organization. Our engagement level is very high, 91%. Our attrition levels are very high. Our values and culture, very strong. HR is the glue that holds the organization together and to remain at the top of the business.
As an HR regime, we are happy that we are actually, the HR function is actually getting its place within the Kenyan corporate world.
Naam, ni hafla hiyo ya kuwatuza waliofanya vyema katika taaluma hiyo ya kusimamia wafanyikazi katika mashirika mbalimbali, na ndio inaonipa mimi fursa ya kupata pumziko fupi. Nikirudi tuna taarifa zaidi ambazo tumekuandalia hapo, usiende mbali.